Kwingineko, tume ya kutetea haki za kibinadamu na Transparency International wametoa makataa ya wiki 2 kwa mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele kuwajibika baada ya kesi ya madai ya ufisadi katika mradi wa bwawa za Arror na Kimwarer kutupwa nje kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Taarifa hiyo imetolewa siku moja tu baada ya aliyekuwa waziri wa fedha wakati wa mradi huo Henry Rotich kuiambia NTV kwamba kashfa hiyo ilikuwa imechochewa kisiasa. Lakini sasa mashirika ya KHRC na Transparency International yanataka kesi hiyo irejelewe upya.
Country, we are willing to take the requisite legal measures, to get justice, particularly in regard to holding the individual officers who were on this case individually and personally liable, because public resources have been lost. People have spent time investigating this case. People have spent time in court, Man hours have been spent sitting and listening to that matter. Yeah? Where do citizens get accountability for all the resources that have so far been expended on this matter?